Mtazamaji wa TAKUKURU TV, wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Usemi huu unadhihirishwa na TAKUKURU kuwashirikisha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa wanachama wa mtandao wa wabunge wa kupambana na rushwa Afrika, yani APNAC, tawi la Tanzania. Semina hiyo ya mafunzo imefanyika Februari 6 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa Bunge wa Anna Makinda jijini Dodoma. Akifungua semina hiyo, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deus Sangu alieleza wabunge hao baadhi ya jitihada zinazofanywa na serikali katika kuzuia na kupambana na rushwa.
Rushwa ni tatizo lenye madhara mabaya kwa jamii. Rushwa inaua demokrasia, inadumaza utawala wa sheria na kusababisha ukiukaji wa haki za binadamu. Rushwa ni chanzo kimojawapo cha uharibifu wa rasilimali za umma, inaathiri utoaji huduma kwa ujumla na kuchangia kukua kwa vitendo vya uhalifu na vitendo vingine vinavyoathiri usalama wa nchi. Tangu kupata uhuru mwaka 1961, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuzuia na kupambana na rushwa. Hatua hizo ni pamoja na kusimamia maadili na kuleta uwajibikaji katika utumishi wa umma, kuwezesha mazingira wezeshi ya uwazi katika utendaji wa makampuni na wakala wa sekta binafsi, sanjari na kuweka mazingira shindani sawa ya kibiashara na kudhibiti rushwa katika ununuzi wa umma na kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua nyingine ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ni kuweka mazingira wezeshi ya upatikanaji wa habari, kushirikisha wadau katika kuzuia na kupambana na rushwa, kutunga sheria madhubuti za kuzuia na kupambana na rushwa, na kuanzisha taasisi ya kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo, pamoja na kuhakikisha kwa uwepo wa uhuru wa mahakama.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila alieleza lengo la semina hiyo.
Leo tunakutana hapa kwa lengo moja la kujengeana uwezo kupitia njia ya semina. Hii inafanyika ikiwa ni katika kutekeleza matakwa ya sheria kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007, ambayo inatutaka pamoja na mambo mengine kuelimisha umma kwenye makundi mbalimbali. Semina hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwa na tija kubwa, kwani zimewajengea waheshimiwa wabunge uelewa wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 na mapambano dhidi ya rushwa nchini kwa ujumla. Sote tunafahamu kwamba mwaka huu wa 2025 utakuwa ni mwaka wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hivyo rai yangu kwenu waheshimiwa wabunge wa mtandao huu ni kuwasihi mkawe mabalozi wazuri katika kupambana na vitendo vya rushwa katika uchaguzi huo. Ninayo imani mkiongozwa na matarajio na nia thabiti kama ambavyo mmejitolea kuwa wanachama wa mtandao huu, mtawasaidia sana wananchi ili wapate maendeleo, kwa sababu rushwa ni adui wa maendeleo. Pia rushwa itasababisha kupatikana kwa viongozi wasio na uadilifu na wasioaminika. Tushirikiane kuhakikisha kuwa mchakato wote wa uchaguzi ndani na nje ya vyama vya siasa haugubikwi na vitendo vya rushwa.
Mtazamaji, mtandao wa wabunge wa kupambana na rushwa Afrika yani APNAC umeanzishwa baada ya wabunge wa Afrika kutambua kuwa rushwa ni tatizo. Hivyo ni jukumu la wabunge pia kupambana na tatizo hili. APNAC tawi la Tanzania lilianzishwa mwaka 2001. Hapa katibu mkuu wa mtandao huo Mheshimiwa Vita Kawawa alieleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kwa kuwa na mtandao huu.
Kimeweza kuendesha mafunzo zaidi ya 125 tangu mwaka 2002. Mafunzo yalihusu utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa, miradi ya maendeleo na mambo ya sheria ambazo ni kikwazo katika mapambano dhidi ya rushwa. Ushirikiano wetu na nyinyi, taasisi yetu ya TAKUKURU, kukubali kuja kufanya semina leo hapa na kutupa maelezo na uzoefu kutoka kwenu itatusaidia sana sisi APNAC Tanzania Chapter.
Naye makamu mwenyekiti wa mtandao wa wabunge wa kupambana na rushwa Afrika tawi la Tanzania Mheshimiwa Cecilia Pareso alipongeza na kushukuru TAKUKURU kwa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa wanayoendelea kutoa kwa wadau mbalimbali ikiwemo wabunge wanachama wa mtandao huu.
Sisi ambao ni wabunge, pamoja na majukumu yetu mengine ya msingi ambayo yako kwa mujibu wa katiba, Tunaendelea kupambana na kupigana kuhakikisha kwamba rushwa inaweza kupungua na hatimaye kuisha kabisa katika maeneo yetu, kwanza ya kiwakilishi, lakini kutoa elimu kwa watu wetu na kuona kwamba mambo haya wananchi wajue lipi ni haki yake na upi ni wajibu wake na nani ana wajibu wa nini katika jambo gani. Tunawapongeza pia TAKUKURU, angalau tunaona kupitia vyombo vya habari, tunasikia sasa hivi TAKUKURU wamezuia au wameokoa kiasi fulani cha fedha huku, mara Mtwara, mara wapi, angalau tunaona kuna kazi kubwa inafanyika, na kwa kweli tunawapongeza sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.